Tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akatuongoze Bwana na kutawala mahali hapa. Sifa na utukufu na heshima zikakurudie wewe, tukimkabidhi kila mmoja wetu mikononi mwako, nchi hii mikononi mwako, watu wako mikononi mwako, tukiomba Baba, tembea nasi Bwana, nenda nasi, tunakuhitaji. Sifa na utukufu na heshima zikakurudie, mapenzi yako yakatimie. Tumeomba na hata kuamini. Amen. Makofi wapi kwa Yesu Kristo? Unakaribishwa uliye mbali, hata uliye katika shughuli unakaribishwa. Mkutano huu ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Praise God. Hallelujah. Makofi wapi kwa Yesu Kristo, ambapo tunaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili akapate kunena nasi neno siku ya leo. Amen.
Asante sana Pastor Gloria, Mungu akubariki na watumishi wa Mungu wote, na pia wewe ambao uko hapa, Mungu akubariki sana. Tunasema pia ni asante kwa sababu ya Mungu kutupa nafasi hii. Na namshukuru Mungu kwa nafasi nzuri. Nashukuru Mungu kwa sababu tuko katika afya, sio jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawakaribisha wote pia, hata wapita njia, hata wale wapo katika shughuli zao, sababu kitu cha maana ni kusikiliza tu sauti ya Mungu. Hiyo inatosha. Unaposikiliza neno linakupa imani, linakupa matumaini. Ni kwa sababu hili neno ndio liliumba kila kitu. Ona, mshukuru Mungu kwa nafasi hii nzuri ambayo tunaenda kushiriki. Hakika sio nafasi ya kawaida. Namshukuru Mungu kwa wakati huu. Wapendwa, ningependa tujifunze leo kuhusu lile somo ambalo nimekuwa nafundisha jana. Nilikuwa nafundisha kuhusu uponyaji wa ajabu, uponyaji wa vile Mungu analeta uponyaji kwa maisha. Tukajifunza kuhusu yule mtu ambaye alikuwa na ukoma, na ningependa kuendeleza hilo hilo somo kwa njia nyingine. Lakini kabla ya hapo kuna mambo kadha wa kadha machache ningependa tupitie na wewe ili ukaweze kupata ufahamu zaidi kuhusu huyu Mungu. Hebu naomba mtumishi wa Mungu nisome kitabu cha Daniel chapter 11 verse 32. Kwa sababu tuko hapa sio ili kwamba tuwe tuna ibada au tuwe tuna mkutano. Tuko hapa ili usikie neno la Mungu, uelewe, ukaliamini, likabadilishe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio jambo la maana. Na najua utabarikiwa. Naomba unisomee Daniel chapter 11 verse 32 inasema nini? Naomba unisomee Daniel chapter 11 verse 32. Kabla afike hapo nitasoma kwenye kitabu cha Amos chapter 5 verse 4, sababu ni vizuri kujua umaana wa Mungu katika maisha yako. Unaposoma kwenye kitabu cha Amos chapter 5 verse 4 inasema hivi: maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Nasoma tena Amos chapter 5 verse 4, maana Bwana asema hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Huyu ni Mungu ambaye yupo na alikuwa anajua yupo. Sielewi kwa nini anawaambia wana wa Israeli wamtafute ili wapate kuishi. Unajua, tunapoongea kuhusu wana wa Israeli hatuongei kuhusu wa Israeli peke yake, kwa sababu tunasema sana kuhusu wa Israeli kwa sababu wale ndio ambao Yesu alipitia kule. Wao ndio walichaguliwa na Mungu, taifa ambalo Yesu atapitia kutokea kule. Ndio maana unaona watu wengine wanakuwaga na hii argument kusema oh, Yesu ni mzungu, oh, sijui Yesu ni Mwafrika, oh, kuna denomination nyingi na imani nyingi. Lakini ngoja nikwambie wapendwa, tunaposema Mungu wa Israeli tunamaanisha ni taifa ambalo lilikuwa dogo na Mungu akawachagua. Ndio maana unaona Biblia inasema wazi kwamba Yesu alikuwa ni Myahudi. Yesu hakuwa ni Mwafrika, alikuwa ni Myahudi. Lakini ni taifa la Israeli Mungu alilichagua. Ni muhimu kuelewa mahali ambapo imani inaanzia. Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni Mungu wa Israeli na hakuna mwingine kando yake. Ndio sasa Mungu alikuwa anaongea na taifa lake wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa wamemwacha Mungu, wameanza kufuata njia zingine, ibada zingine, ambapo ni Mungu aliwachagua. Sasa Mungu akawa anawaambia hivi, enyi Israeli, nitafuteni nanyi mtaishi. Kitu ambacho najiuliza, Mungu yupo, lakini kwa nini anawaambia wana wa Israeli nitafuteni nanyi mtaishi? Tayari yupo. Mtu waga anatafuta kitu ambacho hakionekani. Mtu waga anatafuta Kitu ambacho kimepotea. Lakini huyu ni Mungu ambaye yupo na anawaambia wana wa Israeli, nitafuteni nanyi mtaishi. Kumaanisha wasipomtafuta Mungu hakuna kuishi tena, hakuna uzima, hakuna kuishi. Wapendwa, sikiliza, neno linasema hivi: tafuta kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu, hayo mengine mtazidishiwa. Maana ya nitafute ni nini? Kwa nini Mungu anawaambia wana wa Israeli nitafuteni? Anaposema hivyo inaonyesha kwamba yupo, kwa sababu kama sauti yake inaongea inamaanisha yupo. Lakini pasipo wao kumtafuta hawawezi kumuona. Inamaanisha nini? Inamaanisha hivi wapendwa, huyu Mungu lazima ujiinvolve naye, lazima ujiengage na yeye ili wapendwa aonekane kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa hapo usipomtafuta Mungu kwa maisha ya kila siku, kwa moyo wako, kwa ibada zako, kwa mawazo yako, kwa maisha yako, hautaonekana, hataonekana kwako. Utakuwa unasema Mungu wangu hasaidii watu. Ilipokuwa Mungu yupo na anasaidia wengine, unaona wengine wanainuka, unaona wengine wagonjwa wanapona, unaona wengine wanatolewa kwa hali zao, lakini wewe unabaki pale. Ndio Mungu akawa anawaambia Waisraeli, mimi ni Mungu ambaye ndipo, lakini lazima unitafute. Mungu hawezi kupatikana kwa maisha yako pasipo wewe kumtafuta. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema kila kitu cha Mungu ni kutafuta. Wapendwa, mtu asikudanganye. Usiseme mimi nafuatanga Mungu wa yule, mimi nafuatanga Mungu wa yule. Wapendwa, lazima umfuate Mungu wako peke yako. Akina Musa walijua wakamtafuta Mungu, Mungu wao peke yao. Wapendwa, wana wa Israeli ambao waliongozwa na Musa waliangamia jangwani. Kuna wale walifika kwa sababu walielewa siri. Pia wao walikuwa wanamtafuta Mungu. Imagine Musa ni mtumishi wa Mungu, anaongoza kundi kubwa la wana wa Israeli. Kama vile leo tuko na wachungaji watatuongoza makanisa tofauti. Wapendwa, watatuongoza. Kila mtu anasema nina pastor, nina kanisa mahali naenda. Hata hapa tuko hapa. Lakini wapendwa, sikiliza. Kwa nini Musa alikuwa kiongozi aliyechaguliwa na Mungu, lakini kuna wana wa Israeli walioangamia na wakafa, hawakufika safarini kwa sababu hawakujua hiyo siri. Wakuwa nafikiri Mungu wa Musa ndio atatusaidia. Hawamtafuti Mungu, wanaacha Musa. Musa alikuwa kila mara yuko kwa uwepo wa Mungu, kila mara anamtafuta Mungu. Wapendwa, kila mara Yesu mwana wa Mungu, wapendwa sikiliza, Yesu kila mara alikuwa anaenda hata milimani, anaomba, anamtafuta uso wa Mungu, kila mara anamtafuta Mungu. Itakuwa wewe, itakuwa wewe. Usipomtafuta Mungu nafikiri utatoboa. Yale mambo yote unaona Yesu Kristo alikuwa anafanya, alikuwa anatuonyesha njia ya kuishi. Wapendwa, lazima umtafute Mungu. Miujiza ambayo unatafuta haiko kanisani. Sikiliza, nakwambia miujiza unayotafuta haiko kanisani, iko na Mungu. Miujiza ambayo unatafuta haijabebwa na mtu, imebebwa na Mungu. Wakati unamtafuta utakutana na muujiza. Mpe Yesu makofi. Wengi wanatafuta miujiza lakini they are lost, hawakutani nayo. Mungu akawa anawaambia wana wa Israeli, mtafuteni Mungu. Akawa anawaambia utafute Mungu. Unalo jukumu wewe. Wacha vile unalia shida zako, wacha vile unalia matatizo yako, wacha vile unatafuta suluhisho lako. Pasipo kumtafuta Mungu, wapendwa, ninakuhakikishia na nakwambia kweli, maisha haya hautatoboa. Hakikisha unamtafuta Mungu kwa maisha yako. Kama unataka Mungu akamwambia wana wa Israeli, mtafuteni Mungu, maana Bwana, Amos 5 chapter 4, chapter 5 verse 4 inasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Unaposoma Daniel 11:32, mtumishi wa Mungu nisomee hapo. Nataka unapoona hapa, unaposikia neno la Mungu, wapendwa, msaada wako hautoki hapa, msaada wako hautoki kwangu, msaada wako utatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ukimtafuta, ukifungua moyo wako kwake, kwa sababu wapendwa, Mungu waga anaingia kwa moyo ambao umefunguliwa. Wengi wamefungua mioyo yao kwa mambo mengine, lakini si Mungu. Wengi wamefungua mioyo yao kwa dini zao. Wengi wamefungua mioyo yao kwa mambo ya kidunia. Wengi wamefungua mioyo yao kwa tamaa. Wengi wamefungua mioyo yao sehemu zisizofaa, Shetani akaingia kwa moyo, akaanza kuharibu maisha yao. Lakini I wish ungepata ufahamu siku ya leo. Mungu akusaidie ufungue moyo wako kwa neno la Mungu, kwa sababu wapendwa, unapofungua moyo wako kwa Mungu, wapendwa, Mungu atakutembelea. Mungu utapata kuishi. Chochote ambacho kimekufa kwa maisha yako kitafufuka, kitapata uhai. Chochote ambacho unaona hakiwezekani kitawezekana, kwa sababu Mungu yuko na wewe ndani. Mpe Yesu makofi. Naomba unisome hapo kitabu cha Daniel 11. Daniel 11:32. Inasema nini?
Amen. Kitabu cha Daniel 11 mstari wa 32.
32. Nasema nini?
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari.
Naomba unisomee tena, rudia tena, rudia tena.
Na Amen. Daniel 11 mstari wa 32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
Sikiliza, hao ambao wanafanya nini?
Maovu
Ambao wanafanya maovu,
atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
Naomba usome tena, soma tena. Na naomba fungua masikio yako usikilize hayo maandiko vizuri sana. Hapa kuna watu wa aina mbili na lazima uwe uko sehemu moja ya hizo mbili. Hebu naomba usikize vile maandiko yanasema. Soma, mtumishi wa Mungu, soma.
Amen. Daniel 11 mstari wa 32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano.
Juu ya hilo agano. Ni agano lipi hili? Agano la Mungu. Wapendwa, sikiliza. Wale wafanyao maovu juu ya hilo agano, hilo ndio neno nilikuwa natafuta. Wale wafanyao maovu juu ya hilo agano, atafanya nini? Atawapotosha. Sikiliza, nataka uone wale ambao wanafanya maovu juu ya agano. Hilo agano tunaongea kuhusu neno la Mungu. Ndio Mungu akawa anawaambia wana wa Israeli, nitafuteni nanyi mtaishi. Sababu ukisikia, hebu nikwambie, unafikiria wako wanapumua? Ndio anawaambia nitafuteni nanyi mtaishi. Walikuwa wanapumua. Ili awaambie hivyo lazima walikuwa hai na wanasikia. Kama vile uko hai na unasikia neno la Mungu. Lakini kifo ambacho alikuwa anaongea kuhusu ilikuwa ni kitu ambacho kitafanyika kwa maisha yao wasipotii, jinsi ambavyo hawatafika lengo ambalo Mungu amewawekea kufika. Hawatafika ile hatima ambayo Mungu amewaitia. Hawatakuwa na ile amani ambayo Mungu amewawekea. Hawatakutana na yale mafanikio ama ule msaada ambao Mungu amewawekea. Ndio Mungu akawa anawaambia nitafuteni nanyi mtaishi. Endelea mtumishi wa Mungu, nisome hapo. Ndio unaona Daniel anaipiga muhuri. Anaongea kuhusu hilo agano. Wale ambao wameachana na lile agano, Mungu anawapotosha. Kwa sababu wapendwa, sikiliza. Ili neno la Mungu ni agano. Wapendwa, nisikilize vizuri. Baraka tunazohubiriwa kuhusu, baraka tunazosikia, kuinuliwa tunayosikia, chochote tunasikia kuhusu Mungu ni agano. Ndio maana unaona unaposoma Biblia yako utakuta vitabu vya kwanza unasema agano la kale, alafu unasema agano jipya. Watu wengi wanafikiriaga ni jina imeandikwa. Sio jina, imeandikwa agano la kale na agano jipya. Kumaanisha kwa agano jipya kuna mambo tofauti. Kwa agano jipya damu ya Yesu inanena. Kwa agano la kale damu ya makondoo na mambuzi ndio ilikuwa inanena. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Ndio maana unaona wale watu bado wanachinja mambuzi sasa hivi wakitoa sacrifice, hao watu hawako kwa Mungu. Kwa sababu damu ya Yesu ilimaliza kuchinjwa chinjwa wanyama yote. Mpe Yesu makofi. Damu ya Yesu iliondoa laana. Wapendwa, ni vizuri kuelewa. Leo hauhitaji kuondolewa laana na mtu anakwambia panda madhabahu ya kuvunja laana. Kama kwenu kuna laana, wapendwa, sikiliza. Kama kwenu kuna laana yoyote, ama kuna uganga, ama kuna jambo lolote ambalo limekuwa linawafuata, kile unahitaji ni damu ya Yesu kwa maisha yako.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Hallelujah.
Unahitaji kumwamini Yesu, wapendwa, na damu ya Yesu itafanya kazi juu ya maisha yako.
Amina.
Wewe endelea kupanda mbegu tu. Utapanda mbegu zako mpaka kuzimu. Ukijaribu kuvunja, unasema unavunja madhabahu, unasema unaondoa laana za babu na babu, unaondoa sijui laana za wapi, sijui laana za kutokuolewa, sijui laana Yesu kazi moja alifanya, naambia kila siku, alifanya kazi ya kuondoa laana zote. Mpe Yesu makofi. Laana yote. Ndio Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Ndio hapa anasema nini kuhusu agano? Daniel anaongea kuhusu hilo agano. Yule asiyefuata lile agano la Mungu. Angalia mahali shida ya maisha huwaga inaanzia. Mahali ambapo haufuati agano la Mungu, shida inakuwaga iko pale. Wapendwa, shida si laana, kwa sababu ukifuata agano, wapendwa, hakuna laana ina nguvu zaidi ya neno la Mungu. Hakuna agano sikiliza, hakuna roho, hakuna mapepo yana nguvu zaidi ya hili agano la Mungu. Ndio unaona wale watu ambao hawafuati Mungu watafuata njia nyingine, wataumia, watateseka, watahangaika. Hebu endelea kusoma hapo mtumishi. Inasema nini hapo?
Atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
Hata kwa maneno ya kujipendekeza. Endelea.
Lakini watu wamjuao Mungu wao
Wale watu wanaomjua Mungu wao, wale watu wanaomjua Mungu wao,
watakuwa hodari.
watakuwa hodari. Mpe Yesu makofi. Umenielewa? Wale wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari. Hebu angalia ilivyo simple. Wale wanaomjua. Swala kubwa ni kwamba unamjua Mungu wako. Hautakiwi kufuata Mungu wa watu. Lazima umjue Mungu ambaye unamwabudu. Nimekwambia Mungu wa kweli ni mmoja, na ni Mungu wa Israeli aliyeumba mbingu na nchi. Huyo ndio Mungu wa kweli. Dini ziko nyingi, imani ziko nyingi, lakini Biblia inasema Mungu ni mmoja na Bwana ni mmoja, Yesu Kristo. Unamjua Mungu au unasikia? Kuna watu waga wanasikia kuhusu Mungu na wana mention Mungu, lakini Biblia haisemi kuhusu watu ambao wana mention. Anasema wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa hodari. Inaposema watakuwa hodari, inamaanisha mtu hodari. Ngoja nikwambie, mtu hodari ni mtu ambaye ni shujaa. Hakuna jambo linamweka chini, hakuna jambo linamtisha. Hali zikija, umasikini ukija, vita zikija, magonjwa yakija, hali za kila aina, huyo mtu ni hodari, anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio neno linasema wale ambao wanamjua Mungu wao, those people who know their God shall do exploits. Meaning if you don't know your God, you can never do exploits. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naomba concentration yako iwe hapa. Nasema hivi, wale watu ambao wanamjua Mungu wao, wapendwa, waweza enda kanisani miaka mingi lakini haumjui Mungu. Unasikiaga, waweza kufanya mambo mengi lakini haumjui Mungu. The issue comes here. Those people who know their God shall do exploits. Mupe Yesu makofi. Sasa nataka wahuduma, nataka tuendelee ujumbe huu. Jana tulikuwa tunaongea kuhusu yule mtu ambaye alikuwa na ukoma. Leo nataka tuendelee ujumbe huu. Na nataka tuende kwenye kitabu cha 2 Kings chapter 5. 2 Kings chapter 5. Usije ukaibiwa, ni mambo ya, those are spiritual issues, mambo ya kiroho haya. Shetani asikuibe usisikie. Sikiliza, those are spiritual issues, elewa. Inasema hivi 2 Kings chapter 5 verse 1. Nataka tuongee kuhusu mtu mmoja alikuwa anaitwa Naaman. Nasoma kidogo tu kwa ufupi alafu nitaeleza. Inasema hivi, basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake.
Nataka utwende pole pole ili uelewe. Afadhali nisome mstari mmoja ama miwili uelewe. Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa ni mtu mkubwa mbele ya bwana wake. Mbele ya bwana wake. Nataka usikilize, mbele ya bwana wake, na mwenye kuheshimiwa kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washamu kushinda. Tena alikuwa ni mtu hodari katika vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Nataka tuende polepole kwa huo mstari uelewe. Tunaongea kuhusu mtu ambaye alikuwa anaitwa Naaman. Biblia inamuita shujaa, alikuwa mtu mkuu wapendwa. Na huyu mtu alikuwa ameheshimika kwa bwana wake. Hatuongei kuhusu Bwana Mungu hapa sasa. Bwana wake ni bosi wake. Kwa hivyo huyu Naaman alikuwa ni mwanajeshi ama alikuwa ni mkubwa, na alikuwa na mtu ambaye yuko juu yake. Alikuwa na mtu ambaye yuko na mamlaka juu yake. Kama vile wapendwa, waweza kuwa kazini na uko na boss na uko na umaarufu fulani wa kazi fulani. Unaweza kuwa uko maarufu kwa area fulani wapendwa, kama ni kwa biashara, kama ni kwa kazi, kama ni kwa maisha, area ambayo unatambulika, watu wote wanajua huyu mtu ni shujaa kwa hii area. Sasa Naaman alikuwa amewekwa kiwango wapendwa, yuko kiwango cha juu kabisa. Mpaka bosi wake alikuwa anamheshimu kwa sababu yale mambo alikuwa anafanya. Lakini chochote ambacho Naaman alikuwa anafanya, wapendwa, sikiliza, sikiliza. Chochote Naaman alikuwa anafanya kilikuwa kwa uwezo wa Mungu, ni kwa sababu Mungu alikuwa amempa ile nafasi. Wapendwa, sikiliza nikwambie kitu ambacho haujui. Wapendwa, position yote uko nayo kwa maisha, wapendwa, hata kama haujaokoka, hata kama haumjui Mungu, ni Mungu anakuanga amekuposition. Ukiona uko na biashara, ukiona uko na kazi, ukiona uko na familia, ukiona uko na maisha, chochote ulicho nacho ni Mungu anakuanga amekupa. Lakini watu wengi waga wanachukulia ni for granted, ni uwezo wangu, ni nguvu zangu tu, ni ujanja wangu, niko na afya kwa sababu nakula balanced diet, niko na familia kwa sababu najua kuchagua mke au mme. Sasa Naaman alikuwa kwa position, na ndio maana unaona watu wasioelewa waga wanajivuna ile nafasi ya Mungu kwa maisha yao hakuna. Sasa Naaman ushujaa aliyokuwa nao wapendwa, mpaka bosi wake alikuwa anamsaluti. Sasa unapoendelea kusoma tunaelewa, tunaona mahali Mungu aliingilia. Inasema hivi: basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa. Nataka uone hayo maneno mawili wapendwa. Waweza kuwa leo kama vile tuko duniani wapendwa, waweza kuwa uko na pesa, we ni mtu una cheo, unaheshimiwa mahali popote unaenda unaheshimiwa. Waweza kuwa mke wako anakuheshimu sana, watoto wako wanakuheshimu, watu wakikuona, wakisikia jina lako wanakuheshimu. Nisikilize, Naaman alikuwa hivyo, lakini position yote aliyokuwa nayo ni Mungu alikuwa amempa. Na kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kutimiza, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya. Wapendwa, Naaman akawa ni mtu shujaa, watu wanamheshimu. Biblia inasema hivi, akawa mtu anaheshimiwa kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Kwa mkono wake wapendwa, hebu angalia, Mungu amemwekea Naaman ushindi. Sikiliza, ni Mungu amemwekea Naaman ushindi. Watu wanamheshimu mpaka bwana yake, mpaka bwana wake, yani the boss anamheshimu mkubwa wake kwa sababu ya kile anafanya. Sasa hivyo hivyo Naaman alikuwa ni mtu ana kiwango. Wapendwa, wakati mwingine waga tunajivunia vitu, tunajivunia pesa, tunajivunia mali, tunajivunia vyeo. Lakini wapendwa, kile cheo ambacho uko, kama kuna kitu haujui, kama kuna kamlango uko nako, kama kuna pesa uko nayo, kama kuna chochote uko nacho, wapendwa, ni Mungu amekupa ile position, amekupa ile position ili atumie kufanya jambo lake, sio kwa sababu yako. Na ndio maana watu wengi wanapewaga pesa, wanapewa utajiri. Mtu anafikiri amepewa utajiri kwa sababu yake, anajivuna, anajivuna, anadharau watu wengine.
Unaona mtu anapewa afya njema, akiona mtu mwingine ni mgonjwa, umepewa afya, mtu anajivuna, anajivuna na afya yake. Sikiliza, nakwambia kuhusu mambo ambayo unajivuna, unasahau kwamba chochote ulicho nacho, ukiona position yote uko nayo, wapendwa, kitu cha maana unatakiwa usione ile position, umuone Mungu. Mpe Yesu makofi. Umuone Mungu hata kama haujaokoka. Siongei kuhusu Wakristo, siongei kuhusu mtu ameokoka ama mtu ambaye hajaokoka, anyone dunia nzima. Sasa angalia, inasema hivi, Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda, tena alikuwa mtu hodari wa vita. Biblia inasema lakini, sema lakini, sema lakini, alikuwa ana ukoma. Alikuwa ana ukoma. Wapendwa, jana tulikuwa tunaongea kuhusu ukoma. Jana tulikuwa tunaongea kuhusu ukoma. Ukoma inamaanisha nini? Wapendwa, this man future yake, kwa sababu alikuwa na ukoma, he was a great man, lakini ule ukoma asingefika mahali ungemuua. Wakati mwingine waka tunafikiria wapendwa, we are very safe wakati tunaishi kwa maisha haya, kwa sababu tuna kazi, kwa sababu tuna vyeo, kwa sababu mambo yetu yanakaa kama yako sawa, kwa sababu tumekula. We forget that wapendwa, in this life kuna kitu kinaitwa ukoma. Nikwambia jana, ukoma it is a symbol ya dhambi. Tunakuwa na dhambi kwa maisha yetu. Unakuwa na dhambi kwa maisha yako, unaishi maisha ya dhambi, una pesa kweli, una uwezo, una cheo, unaishi kwenye maisha ya nini? Ya dhambi. Hiyo hakuna mahali utafika, kwa sababu Biblia inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Naaman was a great man, but his greatness was about to be cut off. Ukuu wake ambao alikuwa nao, elimu yake ambayo alikuwa nayo. Angalia wapendwa, pamoja alikuwa ni mtu mkubwa, pesa zake hazikumsaidia kwa ukoma. Unanisikia? Pesa zake, I imagine he was a great man. He has a name. Mpaka akitembea hivi watu wanasema yes sir, yes sir. Watu wanampisha apite because he's a great man. Naye Mungu alikuwa amesababisha, wapendwa, Mungu, God used Naaman. God can use you. Even if you are a sinner, God can use you to accomplish his will. Watu waga God can use anybody to accomplish his will. Wapendwa, ni ujinga sana God to use you to accomplish his will na wewe mwenyewe upotee. Wewe mwenyewe uangamie. Why? Kwa sababu wewe mwenyewe wapendwa haujamkubali huyu Mungu. That was the status of Naaman. Ndio maana naambiaga watu hatuendangi kanisani kutafuta utajiri. Hatuendangi kanisani kutafuta utajiri. Wapendwa, unajua saizi inahuzunisha kwa sababu even the churches watu are confused. Watu wa dunia wanatafuta utajiri na mali. Haya, watu wa kanisa utajiri na mali. Kama ni wachungaji nao sisi tamaa ya pesa. You can't differentiate. Can I tell you something? Mungu ameshasema kitu kwenye neno. And it is very hard for people to believe. Inakuwaga ngumu watu kuamini neno la Mungu. Mungu anasema hivi, seek first the kingdom of God and his righteousness, and all the other things shall be added. Mpe Yesu makofi. Nini ingine tunatafuta? But people are busy. Watu wanaenda kanisani si kutafuta Mungu kwa sababu ya shida zao. Hawajui kwamba wakati unatafuta Mungu shida zako huwaga zinajiondoa. Mpe Yesu makofi. When you are seeking God, you don't need even someone to come and lay hands on you and say it is the end of your problem. No. Hauhitaji nikuwekee mkono nikwambie umeteseka sana, sasa ni mwisho wa kuteseka. No. If you seek the kingdom, the kingdom will fight all your problems. Mpe Yesu makofi. All your challenges. Wapendwa, ngoja nikwambie vile waga inafanya kazi. The more you seek God, the more God anafuatiliaga shida zako, anaziondoa. Mpe Yesu makofi. The more you seek things. Biblia inasema vitu na mali iko na mabawa.
Wanga inapaa. That is why you are seeking for a good life, you cannot find it. You are seeking for peace, you cannot find it. Because you are leaving the king, the prince of peace. Unamwacha mwenye amani, unaenda kutafuta amani. Hebu angalia vile woga tunafanya. Tunamwacha mwenye amani. Ni kama wapendwa, you are sick and you are seated around doctors ambao wako na solution. They have medicine. Now, you are very sick such that I'm very sick such that ninatoka kwa hospitali and I'm taking myself to mortuary. Hivyo ndio tunaishi. You are around the solution there, but you are seeking, you are taking yourself to mortuary away from the doctor ambaye atakutibu. In the spiritual realm, hivyo ndio watu wanakaa. Instead of seeking God, instead of seeking Jesus Christ, who is the way, the truth and life, they are walking away from life, seeking for life. People are running away from God, seeking for life. Na Yesu Kristo ndio njia, kweli na uzima. Angalia. It is so sad. And many people are not realizing this. Wapendwa, let me tell you. Unaona unapofanya kazi, hata kama ni kakazi kadogo. Can I tell you something? Chenye kinafanyanga maisha ya mtu iende mbali, si kakazi kadogo ama kakubwa. We serve a big God. Hata kama kakazi kako ni kadogo, with the blessing of God on top, haitaitwa kadogo. Mpe Yesu makofi. Na haitakuwa kadogo. Itakulisha, itashibisha wewe, watoto wako, kizazi chako, because God is a God of increment. Is a God of increment. Hamna mtu, angalia kina Abraham. No one died poor. Wote Mungu aliwabariki. Wanafunzi wa Yesu, Yesu anawaachilia waende wakafanye huduma. The first thing anawauliza, imagine, hakuwauliza mambo ya venye watu walipona na kuokoka. The first thing anauliza, vile mlienda kule mlipungukiwa? Wakamwambia mm-mm. That means the first thing God is concerned in our life, it is our needs. Mpe Yesu makofi. I don't need someone to pray for my needs if I understand the truth. I will keep on following God, walking with God. Na Mungu anafuatilia mahitaji yangu, because when you are faithful to God, some of us, most of the time we look at people. Tunaangalia sana watu vile watatusaidia. Hey, huyu anaweza kunisaidia, huyu ana, lakini tunasahau kwamba vyeo vyote, wafalme wote, mabosi wote, kazi zote ziko chini ya Mungu. Mabosi wote duniani wako chini ya Mungu. God can command a king. Wapendwa, there is a way God works. Sio venye wanga tunaona. He works in ways we cannot see and we cannot understand. That is why, wapendwa, ndugu za Joseph walimuuza without knowing that kumuuza kwake wakimchukia. Imagine Joseph angeangalia kama binadamu, hawa ndugu zangu tunakaa na wao, mbona wananifanyia hivi? Hata nahama hapa, nahama, natoka na wachana na wao, naenda. He would never become a king. Asingewahi kuwa mfalme. Lakini he waited. Hata wakimchukia mpaka wanataka kumuua, anangoja. Hata wakimuingiza kwa shimo, anangoja, because he knew God. Walipomrusha kwenye maji, wanamrusha kwenye shimo, wanafikiria atakufa na maji. Unfortunately, shimo haikuwa na maji. They never knew. Walijua wamemrusha na atakufa huko kwa maji. Wakakuja na another idea ya kumpeleka chini. That's why when you know you are God, everyone ambayo waga ana raise against you, every spirit ambayo ina raise against you, whatever bad waga inaleta kwa maisha yako, that badness inakuwaga it is a road to your destiny. Mpe Yesu makofi. That is how it works. Lakini wewe unang'ang'ana, watu waga wanang'ang'ana, nitaenda wapi ndio niombewe, hii mapepo yote itoke, hii laana yote itoke. Naambianga watu, unasema kuhusu laana, why don't you, kama hujaokoka, si uokoke ujuane na Yesu? So that, wapendwa, if you make this covenant with God, because in every covenant there is blood. And that is why Jesus died. Umewahi kujiuliza kwani unafikiria hakukuwa na njia ingine ya kuokolewa? There is only one principle of making a covenant work. It is blood. Ndio maana unaona wapendwa, the secret of blood, in blood there is life. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ugonjwa ambao unakuaga mbaya sana ni issue ya damu. You can lack any other thing in the body na uishi, but if you lack blood, you cannot survive. So that is the secret of life. And that's why Jesus died.
Akapoteza yani maisha yake so that our life ipatikane. Mpe Yesu makofi. Our life ipatikane. Usijisumbue. Now look at this man, Naaman, a great man. Mtu ambaye ana command jeshi, watu wanamheshimu, lakini ana ukoma. What happened? Leo naongea kuhusu Mungu ambaye analeta uponyaji mkuu. Wapendwa, lakini you have to realize, ikafika mahali Naaman, Mungu alikuwa amempa uwezo. Kama vile wapendwa, nakwambia hivi, whatever you have, whether you are born again, whether you are not born again, wapendwa, whatever you have ni Mungu amekupa. Chochote ulicho nacho, usidharau kile ulicho nacho. Maisha ulio nayo ni Mungu amekupa. Afya ulio nayo. Kuna watu wengi bado hawajaokoka na hawamjui Mungu, na leo wanapumua. Wapendwa, sikiliza, Mungu amekupa pumzi because God is giving you a chance to realize ya kwamba mbele kuko na ukoma. Na wewe ukoma, it doesn't matter how great you are. It doesn't matter the business you are doing. It doesn't matter ile class ambayo upo. Kwa sababu Naaman alikuwa na class, lakini class yake isingeponya ukoma. There is something in this life that no preacher can heal, that no one can heal except God. Naaman alikuwa surrounded na watu wako na uwezo, watu wana pesa, watu wanamprotect, boss wake anamsalute, lakini ukoma wasingemsaidia. Isho ya ukoma boss wake hakuongelea. Isho ya ukoma hakuna mtu aliongelea. There is something in our life that nobody can solve it. Not the pastor, not the church, not the community, not friends, not your wife, not your husband. Naaman alikuwa na mke. Kile ambacho kilikuwa kinafanyika one day, wakati Mungu amempa Naaman ushindi, Mungu akapatia Naaman ushindi. Ili alipompatia Naaman ushindi, kwa sababu Naaman alikuwa shujaa, akaenda akapigana vita. Walipopigana vita, wakachukua msichana mmoja wakamteka. Huyu msichana wakaja kumfanya kijakazi ama maid. Alipokuwa amefanywa maid pale, yeye ndio alikuwa anatumika kuosha nguo za Naaman, anafanya usafi, anafanya kila kitu. But this maid, there is something alijua. Kuna kitu huyu maid alijua ambacho Naaman pamoja na ukubwa wake, pamoja na cheo chake hakujua. Siku moja yule maid akioshaosha nguo za Naaman, anauliza, mbona huyu my boss, mbona nguo zake zina damu? Definitely akapeleleza, akajua kwamba Naaman ana ukoma. Wapendwa, sikiliza, Naaman alikuwa ni boss lakini anaficha ukoma. No one could know. People could see a mighty man. Wapendwa, waweza kuwa umevaa smart, uko na suti, tunaona una pesa, unaendesha gari kubwa, wapendwa, lakini ndani uko na ukoma. There are things you are hiding in you. Umejaribu kuondoa, haiondoki. In you you are crying, but when we look at you, we admire you. We say, when I grow up, I want to be like that man. Nikiwa nataka kuwa kama yule, nataka niwe landlord kama yule, nataka niwe na pesa kama yule, nataka niwe kama yule, lakini in you you are dying. Because people will never understand what you are going. Naaman alikuwa anajaribu kuficha hali yake, anaificha, anaificha, lakini wapendwa, you cannot hide it for long. Wapendwa, hali yoyote ambayo unaficha uwaga inakuangamiza. Ni kama kuwa na kidonda, umepata kidonda alafu unafunika, uwaga kinaoza. Lakini wakati unafunua, kinapigwa na upepo, kinapigwa na jua, kinapigwa, kinapata hewa, kinakauka. Most of the people, they are hiding things in their heart. Ni kweli uko na bitterness, ni kweli uko na stress, hata ukicheka ndani unalia, unacheka lakini ndani moyo unalia. And you know that was the status of Naaman. Naaman could try to hide kwa sababu ya cheo chake. Sometimes hata ukiona hapa, sometimes people, one day nilipatana na mtu mmoja ananiambia, "Pastor, you know what? You preach so well. Unahubiri vizuri sana na ninabarikiwa. Lakini I have one challenge." Nikamwambia, "What challenge?" Uwaga naogopa kukuja pale kwa manyasi nikalie zile viti, hawa watu wengine hawa ambao tunafanya nao kazi kwa ofisi wataniona aje? Nikamuuliza, nikuulize swali, siku ile utakufa watu watakuona aje? And the man went silent. Nikamwambia, unajua ukifa utanuka.
Unajua ukifa utakaa kitu mbaya sana, na watu watakuona, na utazikwa, na utaenda, na story yako itakuwa imeisha. Hao watu ambao wanakuzuia sasa hivi, wapendwa, let me tell you, usiwe na aibu because of people. Ufiche shida zako, ufiche dhambi zako, ufe, because it is your life. Mpe Yesu makofi. Naaman akawa anaficha. The more alikuwa anaficha, the more kila siku msichana anaosha nguo, anaona ai, it is getting worse and worse. Huyu mtu mbona anaendelea kufa? Msichana akamwambia, anasema ndani ya, we need people like those ones. Msichana akawa anaambia, akamwambia mke wake, huyu bwana anateseka sana. My boss is suffering. If this boss angejuana na mtu wa Mungu ambaye namjua yuko pale, angeenda pale, ugonjwa wake ungepona. Haka ni kamaid, lakini kanajua the secret of life. Wapendwa, ukiwa na cheo, can I tell you the secret of this life? It is God. Mpe Yesu makofi. It is God. Hata ukiwa na cheo, ukiwa na pesa, ni without God, useless. Hamna kitu. Utapata pesa, utakula, hakuna kitu itakusaidia. I'm telling you the truth. The Bible says 1 Timothy 6:6, maana hatukuja na kitu hapa na tutaondoka pasipo kitu. Wapendwa, it is not sin to be rich. Nisikize vizuri. Doesn't mean when you are a Christian you need to be poor. Most of the Christians, they are poor because they don't apply the word. Some of the Christians, they are too lazy. They are too lazy. They are saying they are waiting for God. Nangoja Mungu atanisaidia. Mungu atanisaidia. Mungu atanisaidia. That is the language of Christians. They don't take a step. But that is a problem. That is the only problem. Watu wanaombea miracle money. I am praying. Most of the Christians, they are trained to be so lazy. And that is a problem. Wapendwa, can I tell you something? God is a worker. The world you see, God created for 6 days. He was working and is God. Mpe Yesu makofi. You should work on your issues. Unafaa unamtanguliza Mungu and you are working on your issues. Most of the people wanakanga, nangoja Mungu tu, nangoja Mungu. Mtu yuko morning glory, amekaa the whole day inside church, hakuna kitu anafanya. Mungu anasema I shall bless the work of your hands. Si ati yeye ni mchungaji ama yeye ni nani ama hivyo tu anakaa. Someone anaenda anakaa mahali anasema nangoja Mungu atafungua njia. God is not coming. Not unless you stand. You take a step. One, wote ambao wali experience Mungu, they took a step. Ndio maana unaona even the kingdom of God, we don't sit waiting for the kingdom. We seek the kingdom. Mpe Yesu makofi. We seek the kingdom through prayers. We seek the kingdom. Through living a righteous life, we seek the kingdom. Even at the kingdom is work. So you cannot tell me we unaenda kwa pastor ati ubarikiwe utajirike. Huyo pastor anakudanganya na anakupotosha. You shall not be rich, you shall be poor. Hata akiprophesy. Wapendwa, can I tell you something? It is not prophecy that bring wealth. The Bible says God waga anatupa power to make wealth. God will never give us wealth. He will give us power. What is power? Idea. He gives you the direction. God will never give you wealth. He will give you power. He will give you good health so that you can work. Because wapendwa, if you don't have good health, can you work? Eh? Utafanya kazi? Kama afya hauna afya, hautafanya kazi. So God will give you strength. God will give you life so that you can do things. Because without life, you can't do anything. Mochari watu wamelala. They don't know kama ni asubuhi ama ni mchana ama they don't know anything. They went. Lakini when you see you are alive, it means ukiona una maisha na unapumua, it means your life is alive. Mpe Yesu makofi. Your things are alive. Your blessings are alive. You cannot be alive and you are cursed. Not unless haujui. You are alive and you are cursed. Do you know curse brings death? Laana inaletaga kifo. So you see the issue of mindset. Ndio maana ni vizuri kumjua Mungu. Wapendwa, wacha kufatana na mambo ya watu. Wacha, si ungefuata mambo ya Mungu. Tumeanza na pale Amos 5 inasema hivi, Israel, nitafuteni na nyinyi mtaishi. Nitafuteni na nyinyi mtaishi. Mungu akiwaambia hivi, he was existing. Lakini mbona anawaambia wamtafute? Mbona yeye asijilete? Because God will never come. He will never come. God will only act when we go after him, when we follow him.
Ndio unaona hata Yesu waga anasema hivi, njooni nyote msumbukao. That is the book of Matthew 11:28. Naomba unisomee hapo. Njooni nyote msumbukao. Kumaanisha the solution of life iko katika when you are active, when you are moving. Mpe Yesu makofi. Lazima kuwe na hatua ya kuja. Even salvation you can never receive without going. Njooni, you are called. Ukiitwa unasikia, ukisikia unachukua hatua. Naomba unisomee hapo. Matthew 11:28. You know, this gospel is not for pastors. This gospel is not for religions. This gospel is for everyone ambaye yuko kwa hii dunia. Hii gospel ni ya Mwafrika, hii gospel ni ya mzungu, hii gospel ni ya masikini, hii gospel ni ya tajiri, kwa sababu masikini ana shida zake, tajiri pia ana shida zake. Wao hujui kuna matajiri ni matajiri na matajiri wenzao wanawaita maskini. Mtu anaendesha gari, unasikia tajiri mwingine anamwambia, sasa hii ni gari gani unayoendesha na we ni maskini sana. Sasa hiyo ile anamwambia we ni maskini, ukiangalia ile gari anaendesha unashtuka. Hati wewe unatuaibisha. Hii ni gari gani? Lakini wewe ukiwa na baiskeli unajiita maskini. Na yule hana baiskeli anakuita tajiri. So you see, it is about your mind. It is about your thoughts. Sasa angalia wapendwa. Unaona? Everything that you have is a blessing from God. Mpe Yesu makofi. Is a blessing. Without that life, you cannot call anything ambayo inaitwa wealth. You cannot speak of poverty ama richness without life. Nisomee hapo mtu wa Mungu, nisomee.
Amen, amen. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Sikiliza. Very simple statement. Huyu si pastor anasema, ni Yesu anasema, njooni kwangu. Sasa ukikataa kuja utasaidika vipi? Ukikataa kuja kwa Yesu na unalia shida, utasaidika vipi? Ukikataa kumwamini huyu Yesu, nani anaitana? Most of the people, pastor akiitana altar call, it is when people come. They don't accept the call of Jesus, but they accept the call of a pastor. Ati nikiambia watu kujeni hapa, hapa maisha inaenda kubali. Hapa nikikuwekea mkono, my friend, my friend. Unasahau kwamba hiyo mkono nakuwekea mwenye hiyo authority ni huyo Yesu. Na hutaki kumwamini huyo. Na unasema pastor akiniwekea mkono maisha itabadilika. Lakini wito wa Yesu hautaki. Yesu anasema njooni, hutaki. Nasema we, mtu anajisaidianga. Nikishajisaidia, kuna mtu mmoja aliniambia, nikishajisaidia sasa nitakuja kwa Yesu. Nikamwangalia nikamhurumia. Si ndio mtu anaenda wapi? Wapendwa, acha nikwambie. Life iko kwa Yesu. Mpe Yesu makofi. Mtu asikudanganye. Baraka zile watu wanatafuta. Ate nyota yako imeibiwa, wengine wanafuata sijui ni fimbo ya Musa, wengine sijui wanafuata. Let me tell you the truth. You are wasting your time. The blessing ambayo unahitaji iko kwa Mungu. Jesus is calling. If you can't hear the voice of Jesus, any other voice that you hear will not save you. It will kill you. Ndio maana Yesu anasema kondoo wangu wananijua. They know me by my voice. Because they hear what Jesus is saying. Naye anawaambia, anasema vile atawaprovidisha na atawaongoza na atawabariki. Sasa angalia Naaman. Yule kijakazi alikuwa kwa Naaman. Akaona huyu bwanangu kuna kitu ajui. He is my boss, but there is something he don't know. Kuna kitu ajui kuhusu uponyaji wake. Uponyaji wake uko kwa Mungu. Huyu alikuwa mtu tu simple, kama mtu ka maid tu, lakini kalijua about God. Kalijua about the principle za kuinuka, the principle za uponyaji. And imagine Naaman pamoja na pesa na cheo na majina makubwa hakujua.
Ndio maana unaona wapendwa, kile ambacho kinafanyaga watu wana fail. You can be a very good businessman. You can be a very mtu ambaye anaweza kutegemewa, mtu wa maana, lakini unapo fail sehemu ya kumjua Mungu, wapendwa, utaanguka. Hautakawia sana, utaanguka. Because that is a principle. Utaanguka, hautaenda mbali. Wapendwa, but when you know God, wapendwa, in your life anakuwa ni kama shield. Anakuwa amekuzunguka. Everything you do, hata kama ni ndogo aje, hata kama inakaa iko vipi, wapendwa, the power of God is there. Inaifanya inakuwa kubwa, inafanya, inaweka kibali, inaweka baraka, inaweka favor. Mpe Yesu makofi. That is it, wapendwa. You will not strain. Sasa angalia. Sasa huyu kijakazi alipogundua vile, yule Naaman akafikishiwa ujumbe vile kijakazi wake amesema. Kijakazi wake amesema kama huyu bwanangu angejua, angefanya hivi na hivi, angeenda kwa mtumishi wa Mungu, angepona ugonjwa wake. Yule Naaman aliposikia hivyo, ndio uone mahali maisha waga yanabadilika. What you hear, ile step unaposikia neno la Mungu, the step that you take, wapendwa, yale maisha can I tell you something? Your life, you don't share life with anybody. Life ni yako peke yako. Ndio maana mtu akifa, hakuna mtu anaweza kufia mtu mwingine. Ni Bible imesema, it is only Christ who died for everyone. Hakuna mtu anaweza kukufia mwingine. Ndio maana unaona hata wakati mko kwa nyumba, kutokee tu ni shida wapendwa kwa nyumba, mama atatoroka kivyake, mtoto hata wasengine waga wanawachwa kwa sababu hajui kujisaidia, baba atachukua njia yake. Inafikaga wakati wapendwa, that is enough to show you that wapendwa, you are not connected to anybody. Haya maisha, it is between you and you and God. Sasa yule kijakazi nani aliposikia, Naaman aliposikia ule ujumbe, aliamua akasema, akasikia ile sauti ya kijakazi. Imagine a great man, a man who is powerful, mtu ambaye ana pesa, mtu ambaye ana cheo, mtu ambaye anaheshimika, lakini anasikia sauti ya kijakazi, kwa sababu kijakazi alikuwa anamwambia habari za uponyaji wake waweza patikana kwa Mungu. Kama vile leo unasikia tunapohubiri Injili, wakati mwingine watu wanaangalia wanaona huu ni ujinga, huu ni ujinga, huu ni upuzi. Kwani hawana kazi? Kwani nini? Mambo ya Mungu, hamna kitu. Hamna kitu. Mimi na pesa zangu, hata naenda kazini, I am late. I am knowing little knowing that wapendwa, haujui mbele ukoma unakungoja ukuangamize. Na wapendwa, sikiliza, kama sio yule kijakazi ambaye anadharaulika, Naaman angekufa. But Naaman ile alifanya, hakudharau kijakazi. Ndio maana unaona watu ambao wanaheshimu Mungu, watu ambao wanaheshimu Mungu waga wanaponya maisha yao. Mpe Yesu makofi. Watu ambao wanaheshimu Mungu, watu ambao wanaheshimu neno la Mungu, waga wanaponya maisha yao. Wanakuwa protected. Their businesses, their family, their lives. Wapendwa, ni vile hauwezi jua. Every time you are seeking God, kile uwaga unafanya, unaleta ulinzi kwa maisha yako. Unashinda magonjwa kwa maisha yako. Unashinda vitina vingi sana kwa maisha yako. Angalia Naaman akasikiliza ile sauti ya kijakazi. Aliposikia akaandika barua. Alipoandika barua kwa mfalme, eti Naaman akaandikia barua mfalme, eti anataka amponye. Mfalme aliposhika ile barua akasema, huyu ni nani huyu? Kwani mimi ni Mungu nimponye? Sababu hata mfalme alikuwa anajua kwamba kuna Mungu anayeponya. Mpe Yesu makofi. Mfalme alijua kuna Mungu anayeponya, lakini Naaman hakujua. Mfalme aliposikia huyu anataka kunipa utukufu kama Mungu, ati mimi nimponye, mfalme akatoa nguo zake zote. Hebu sikiliza, mfalme akatoa nguo zake zote. Alipotoa nguo zake zote akaweka chini. Mtumishi wa Mungu akasikia kwamba mfalme ametoa nguo, akataka kujua shida ni gani imefanya mfalme atoe nguo. Alipofika pale akakutana ni haja, kumbe ni Naaman. Haja ni Naaman alikuwa anataka kupokea uponyaji. Naaman akatembea siku moja, akaenda yeye na jeshi lake. Sasa hakuwa anaogopa, akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Walipofika pale kwa Elisha, walipofika pale, wapendwa sikiliza, mtumishi wa Mungu alikuwa ndani somewhere in a room. Nisikilize, hata hakutoka. Ndio uone neno la Mungu.
Sio mpaka uguswe guswe, upigwe makofi, usukumwe, zunguka mara 7, kunywa hii maji, paka mafuta, baada ya siku 7 kimbia kama mwizi, utapokea muujiza. Hizo ni vituko. Sikiliza sasa nikwambie vile alifanya. Mtumishi wa Mungu hata hakutoka. Akaambiwa, unajua nini? Kuna mtu anaitwa Naaman amekuja hapa na ana ukoma. Akasema hivi, mwambie aende Jordan. Aende Jordan. Na ujue hiyo ilikuwa ni kama hapa Nairobi, ni kama uambiwe uende Nairobi River. Nairobi River. Akamwambia ni kama ukuje hapa uko na skin condition na unataka upone, nikwambie enda Nairobi River uingie mara 7. Kwa sababu Naaman alikuwa na kiwango na heshima zake, akakasirika, akaona hii ni ujinga. Kama vile watu wanaonaga mambo ya Mungu ni ujinga. Ate utapona aje? Wanaonaga ni ujinga wengi, kumbe hawajui wao ndio wajinga. Sikiliza, wakati unaona mambo ya Mungu ni ujinga na ni utoto, already you have a problem. You have a sin to repent. Kwa sababu hiyo itakuzuia. Hiyo ndio itakuangusha. Wapendwa, it is very good when you give God his honor, he will honor you. Mpe Yesu makofi. This is a great blessing. Wapendwa, usiwahi ng'ang'ana na mambo ya Mungu. Wacha Mungu mpe utukufu wake. God is, wacha kufuata zile vituko watu wamefanya, ukaanza kusema mambo ya Mungu ni uongo. You will bring a curse to yourself. Because God is true. Lakini watu ndio waongo. Kwa hivyo usije ukatamka na kinywa yako ukisema mambo ya Mungu ni uongo, hata watu wanga hawezi kupona, mtu hata hawezi barikiwa. It is because you followed people and you were lied, you were deceived. But God is true. Narudia tena, God is true. If you give him his honor, he will honor you. Mpe Yesu makofi. You know, wapendwa, the issue of God, it is not about church. Many people are connecting God with denomination. Many people are connecting God with religion. God has no religion. God is not a Christian. God is not an Islam. God is a spirit. God is not an Hindu. God is not of any religion. Mungu anaangalia watu. Kwa sababu wapendwa, hakuna moyo wa Muislamu na hakuna moyo wa Mkristo, hakuna moyo wa Mhindu. Wote wapendwa, ndio unaona hata mili zetu, hakuna mili ya mzungu. Hebu angalia pati zako na uende uangalie za mzungu. You are the same. Kinyesi ya mzungu haikuangi inanukia ati hey, juu ni mweupe. Inanuka. Ukiwekewa hapo utatoroka. Inanuka kama yako, hata maybe zaidi ya yako. Wapendwa, hakuna makamasi ya mzungu ati mzungu anatoanga maziwa kwa pua kwa sababu ni mweupe. Hapana, difference ni color tu. Mpe Yesu makofi. But we are all the same. Kwa hivyo God anaangalia the heart. You can be very smart, but your heart is dirty. Your heart is wicked. Your heart, Mungu anapoangalia. People will see you and see, wow, he's looking good. He's very smart. He's a beautiful lady. He's a handsome man. Eh? Una cheo, watu wanaangalia wanasema, he's a great man. Lakini Mungu anaangalia anaona nothing because of the heart. Sasa angalia, mtumishi wa Mungu akasema, ambia Naaman aende ajiweke Jordan. And that is where the word of God inakujanga. Usipofuata neno la Mungu huwezi pona. Utatembea makanisa na kwa wachungaji. Because sikiza wapendwa, healing does not come from a pastor. It does not come from me. God will always use a vessel. Nisikilize. God will use a vessel. This vessel, wapendwa, ni kama hivi. Look at this. Hebu naomba unisaidie na Acha nikwambie chenye Mungu waga anafanya. Una chupa, uko na chupa ingine? Nataka nikuonyeshe kitu. Kama una chupa, nisaidie chupa empty. Let me show. Nataka uangalie this demonstration. Napenda kufundisha na kitu ambayo unaona, uunderstand. Nisaidie na chupa empty wa huduma, any empty bottle. Any empty bottle nisaidie yoyote tu. Angalia wapendwa, sikiliza. Nataka nikuonyeshe mfano ili uelewe why you need God, why you need to have relationship with God. Wapendwa, I know many people, they are connected to religion. Do you know why people, most of them hata hawezi kuja hapa? Because they are connected to religion. So wakipita wanasema, this is not my religion, this is not my church, this is not my church, these are not my people. You know? Now that is the issue. Ukiona watu wanapita, wengi waga wanasema siwezi enda kwa hii church kwa sababu the only thing watu wanafikiri it is about church. They no longer see God, but they see church.
You know? Na hiyo ndio inakuonyesha watu wamepoteza direction. They see church, they don't see God. Ndio maana leo ukitoka hata kanisa ya mtu, utoke mahali uende kanisa ingine, anaona wewe ni mwenye dhambi, wewe umekufa. They curse you. Wanasema you won't go anywhere because they are the gods of that church. And that is a problem. Because it is an institution. It has become an institution. That is a problem. Big problem. Kuanzia mpaka watu. Mpaka ukihubiri the true word of God, they cannot come because they say, no, in our church we are not taught this. But they don't say, Jesus, what did Jesus teach? They don't see the teachings of Jesus. They don't see the word of God. They say, our church. Forgetting them, they are the church. Bwana Yesu asifiwe. Asante watu wa Mungu. Hebu naomba unisaidie. Pastor Kevin, naomba uje karibu hapa. Nataka kila mtu aone. Sasa just empty. Nifungulie hii empty. Oh, sawa, sawa. So angalia, nataka uangalie vizuri. Uone vile Mungu anafanya kazi. Nataka uangalie hii chupa. Mfano wa hii chupa, sio kwamba hii chupa ni Mungu, but I want to show how God operates. This is God. Yeye ndio amebeba blessings zote, yeye ndio amebeba baraka zote, yeye ndio amebeba everything. The creator of heaven and earth. Hebu naomba hiyo chupa. Hii chupa, it is the servant of God. Kama mimi sasa. Naomba nisikize vizuri. Inua hii kitu juu kidogo. Nataka kila mtu angalia vizuri. This is a servant of God. Now this is God ambaye anabeba kila kitu. This man ambaye is a preacher, he carries nothing. I don't carry anything. Kwa hivyo when you come to me, Pastor, bless me. I have nothing to bless you. Pastor, change my life. Pastor, I want to get healed. Mtumishi wa Mungu Karege, naomba uje hapa. I have nothing in me. I cannot give you anything. Nisikize. I can't. That's why unaona Petro na John one day walikuwa wanaingia kwa hekalu, na pale kwa mlango kulikuwa na kiwete. Kiwete akawaangalia, akawaambia tupe pesa. Wakawaambia, money and gold we don't have, but in the name of Jesus Christ. They mentioned God in the name of Jesus Christ. Mpe Yesu makofi. Wake up and stand. Na jamaa akasimama. Watu wengi wanangoja makanisa ibadilishe maisha yao. Utakula shida, my friend. Wewe endelea kufuatana na pastor. Some of the pastors we are following, I'm sorry to say, they are going to hell. And they are leading you to hell. Just like the Sadducees and the Pharisees. Because when you have God in you, there are some people you cannot follow. There are some churches you cannot get in. Because the power of God and the power of darkness haziwezi ingiana. Mpe Yesu makofi. Never. Haiwezi. Ndio maana unaona wapendwa, in the mortuary you don't find people who are alive. Even those people who are working in mortuary hawakaangi ndani na maiti. Wanaziwekanga, wanatoka nje. Na wamevaa manguo za kujiprotect. What are they protecting themselves from? Infections, because they are alive. Now angalia, you cannot find people who are dead amongst watu wako alive. Na ndio maana dunia hii watu wakaona, how can we separate the dead and the live people? Wakasema mortuary. Unajua huwezi zika mtu mahali popote. Umewahi jiuliza kwa nini mtu akikufa? Mimi kitambo nilikuwa najiuliza mbona mtu akikufia kama hapa asichimbiwe tu shimo azikwe hapa. Nikaelewa. Ilifanywa hivyo waseparatiwe, they are dead. They are infectious. Mtu akishakufa ni kitu mbaya. Anawachilia vitu mbaya. Sasa look at this. Unakuja kwa pastor. Mpatie chupa moja empty. Angalia, nataka uelewe hii itakubadilisha kitu uelewe. Why you need Jesus in your life. I know you have a religion. I know you have a church. Kanisani wanga hatuendi kutafuta Mungu. Tunaenda kanisa kukuwa na ushirika sisi. Mungu, mumpe Yesu makofi. Yeah. Kwa sababu tukisikia testimony ya one another, tusikie Mungu amemfanyia huyu, unakuwa encouraged. That is why we go to church. But we don't go to church kutafuta Mungu. God is everywhere. And you need to walk with God everywhere, every moment. Mpe Yesu makofi. Watu wengi wanafanyanga God is seasonal. On Sunday, on Saturday, kuna certain times ago, but God is everywhere. Sasa now this is a pastor.
Nakupa mfano. This is a pastor. This is a mshirika. And this is God. Nataka uangalie what happens. Huyu mshirika anakuja kwa pastor. The pastor is empty. He has nothing. Nothing to give you. Na wewe hautaki kuconnect na nani? Na Mungu. Huyu yeye, whatever he can give you, lazima aitoe kwa Mungu. Sikiliza. Lazima aiweke hapa. That is God. Nisikize vizuri. Mungu anamiminia huyu. Now, look at this. Mungu anamiminia huyu. Na hii yenye Mungu ameweka hapa imetoka kwa nani? Si imetoka kwa Mungu. Na wewe uko hapa unatafuta upewe huyu na hauna uhusiano na huyu. Will it work? Wewe hauna uhusiano na Mungu. And whatever you want to be given, it comes from God. How can you receive it? Hata wewe si ujiongeze. Uone where the problem is. Wapendwa, when you have good relationship with this one, with God, you are getting it from God. Mpe Yesu makofi. Whatever you come, when you come to this man of God, because whatever he has is from God, anaijaza. Hebu weka hapa. Anajaza because it's from God. Mpe Yesu makofi. That is how it should be. Mpe Yesu makofi. If today you want your life to be changed, connect yourself to God first. Mimi nakwambia kweli. Tuko hapa, hatuko hapa kutafuta washirika. Unajua, hatuko hapa kutafuta washirika. It is the issue of you knowing the truth. You saving your life. Mungu anasema the power of life and death iko kwa ulimi wako. Everything iko kwa nguvu yako. You have the power to decide. You have the power to decide, I want to die. You have the power to decide, I will live.
Amen.
Mpe Yesu makofi. What do you choose? Naaman akaamua kwenda. Mtumishi wa Mungu hakutoka nje. Elisha alikuwa amejifungia kwenye room, amekaa. Akaambiwa kuna mtu hapa nje ana ukoma, anataka umponye. Hata hakuangalia, akasema mwambie aende Jordan, akajirushe mara 7 atapona. Naaman akasema huyu mtu ananiona aje? Do you know why Naaman said that? The Bible says Naaman expected. Naaman ali-expect Elisha atatoka nje kama vile wengi wana expectigi, alafu atainua mkono wake anyooshe, amwambie tangu leo uko. Hebu ngoja tusome, usiseme huyu pastor anaongea vitu zake.
Amen.
Leo najua kuna watu hawaamini Mungu anaweza kuwaponya kabla atikizwe, kabla nimshike kichwa na niite ushers kama watatu, niwaambie mshikilieni kwa sababu kuna nguvu inaenda Hebu ngoja tusome, usione ni maneno yangu.
Amen.
Ni vizuri kuangalia kwa neno la Mungu. Uone kile ambacho Naaman alisikia. Hataki kufuata instructions, lakini anataka kupona. That is how the people are right now in their hearts. They don't want to follow the word of God, but they want the solution in their lives. Kile Mungu anawaambia it is very simple. Atienda Jordan ujiweke mara 7 and you will be well. Lakini yeye anatafuta kazi ngumu. Ndio unaona leo watu wanatafuta kutabiriwa. Mpaka utabiriwe na nani? Utabiriwe na nani? Umejaza maji ya kila kanisa kwa kibeti yako. Umejaza mafuta ya Mombasa, ya Mavueni, ya Katitoni, ya sijui ya wapi, kuna wapi wapi, mpaka mafuta ya Shakahola, ya Hola Shaka kama iko, ya Kitui, ya waganga. You have combined everything. Mpaka umekuwa wewe ni zaidi ya mganga wa kienyeji. Na mashida hizi. Biashara zako umezichukulia mauganga, mauganga, mauganga. You don't know what you are doing to yourself. You are destroying yourself. You are destroying your destiny. You are destroying. Wapendwa, let me tell you the truth. You don't need 100 churches for God to come upon you. All you need, it is to obey his word. Mpe Yesu makofi. You don't need 100 churches. Naenda huku, ndio maisha yangu ibadilike. Huku ikikataa, naenda huku. Do you think God is a doctor? Ati anaweza kufail? God can never fail. The doctor can fail, but God can never fail.
Amen.
If God says you will live, even if all the doctors says you will die, you will live. Mpe Yesu makofi. Na nakwambia hivyo wapendwa. But if God says you will die, hata wachungaji wakishikana mikono waseme we rebuke the spirit of death. Shetani, you are powerless. Yeah. Nothing will happen. You will die when they are seeing you. Because God is everything. Mpe Yesu makofi. That is what I believe and I know and I'm sure. And that has been working for me even in my life. I don't preach what Sijapitia. I don't. So Naaman akashindwa, huyu mtu ananibeba aje? Lakini there were some wise guys walikuwa wamemsurround. Wakamwambia, wewe Naaman, issue yako si ni kupona. Na si ufuate kile mtumishi wa Mungu amesema. Si ufuate tu instructions zile ambazo Mungu amesema. Enda tu jiingize Jordan. Si utaingiza tu mara 7. What is that? Hajakwambia ufanye kitu kikubwa. Now, we need people like those ambao watu watatuambiaga believe in God. Unaambia, you know I'm going through, anakuambia believe in God. Anakujenga faith yako, anakufanya utii neno la Mungu. We don't need people to speak hope to us. We need people ambao watatuambia follow the instructions of God and you will be blessed, you will receive your healing. Naaman akapata mind, akaamua kwenda. Akaenda. Alipoenda akaingia mara ya kwanza, skin iko vile vile. Wapendwa, do you know sometimes why we give up? Wakati tunangoja Mungu, it is that period. Imagine alienda mara ya kwanza hakupona. Mara ya pili hakupona. Mara ya tatu alikuwa ameambiwa 7 times. Can I tell you something? There is an appointed time for you to come out of that problem. Mpe Yesu makofi. When that time is over, wapendwa, it shall happen. But you have to be in the plan of God. Kumwobey Mungu. Whatever you are going through, there is an appointed time. That's why the servant of God alimwambia, go there, dip yourself 7 times. Kwa nini hakumwambia 2 times? Kwa nini hakumwambia 3 times? There's an appointed time. Do you know why Jesus raised after the third day, baada ya siku tatu? It is prophetic. It has a meaning. Inamaanisha tutajifunza hiyo another day. Sio hivyo tu. Yesu angeweza kufufuka na afufuke immediately. Ingewezekana. Hata wangeweza kumuua na asife. Because he's God. A man who raised people from death. How comes he's dying? Ndio maana sometimes as a Christian unajiulizaga, why am I born again and I am going through challenges? Na kujibu yale maswali unajiulizanga, unajiuliza kwani Mungu anasaidianga mtu aje? Mbona nimeokoka na sina kazi? Mbona nimeokoka na napitia hii hali? I am telling you, Jesus Christ was the Son of God. Why did he die? Can you answer me that question? Why did he die? Jesus himself is God. Kwa sababu wapendwa, there are things which are appointed and for a purpose. Mpe Yesu makofi. The death of Jesus was prophetic. Your life is prophetic also. Your life is not there kwa sababu wapendwa, sikiliza. Maisha yako, it is a finished thing. Wewe ndio leo unaonanga ugali, kulala nje, kukosa kazi, but your life is prophetic. Tayari ilishatabiriwa na ikamalizwa. Wapendwa, if you know that, you will not go to a prophet ati tell me something about my life. Niambie Mungu anasema nini kuhusu kesho. Because kesho yako Mungu anasema, I know the plans I have for you. Mpe Yesu makofi. I know. Between God and man, nani anaelewa sana? It is God. Umeona mahali wanga tunajichanganya. Naaman alipoenda, alipomaliza the seventh time, ameenda ya kwanza. Wapendwa, don't give up. Mara ya kwanza, lakini even if I tell you don't give up, hakikisha you obey the word of God. Usiseme tu, I will not give up, I will not give up, and you are not in the plan of God. You shall not see those results I'm talking about. But if you obey God and you are going through a situation and you wait, wapendwa, that time hiyo kitu unapitia, the appointed time itafika na Mungu mwenyewe atakuwezesha, utashinda. It is not about how much you pray. It is not about how much you don't pray. It is good to pray. It is not how much you are prophesied upon. It is not about how many churches you go. It is not about who you are, what you did or what you did not do. It is about God. This life is 100% about God. I'm telling you, 100% is God. Hakuna mahali kuna mkono wa mtu. 100%. That's why you can just make a decision between two things. Either your ways, commit your ways unto the Lord, ama you work your life. You cannot mix your thoughts and God. Hawezi. You have to choose. Naaman alipoingia mara ya mwisho kwa maji, alipotoka nje, skin yake ilikuwa sawa. Mpe Yesu makofi. Ukoma ulikuwa umeondoka. Naaman akafurahi, akaenda kwa mtumishi wa Mungu, akamwambia, nimekuletea geshunje, nimeleta sadaka, nimekuja kusimamisha madhabahu. Sikiliza, mtumishi wa Mungu alimwambia enda kwa amani. Na mtumishi wa Mungu hakutaka hivyo vitu, kwa sababu the things of God, they are not paid for. Mpe Yesu makofi.
Watu wengi wako wanafikiria they pay God. Hata hii sadaka unatoa, hakuna kitu unalipanga Mungu. Wewe nikikupea mifuko ya sadaka utatoroka. That's why unaona Yesu Kristo every time alikuwa anaenda kuangalia mifuko ya sadaka, anaambia Yuda, hebu angalia hapo kama kuna pesa ya kununua mkate watu wakule. Yuda akiangalia anasema there is nothing. Unasikia? Waga hatutoi ndio tuvunje laana fulani. We give to God because we love him. Mpe Yesu makofi. Yeah. So don't be condemned. Waga naambia watu hata ukija hapa hauna cha kutoa, usiseme wacha nijifiche ndio kale kamfuko kakipita. Hapana. Kuja hapa, sikiliza neno. Kama God can never ask you for what you don't have. Mpe Yesu makofi. Ukisikia mtu anakuambia Mungu anasema fuliza 1000, that is a demon. That is not God. God can never ask you for what he has not given you. Never. Never. Huyo si Mungu. God can never ask you for what you don't have. If God asks you for 10%, amekupa 100. Na anataka ubaki na 90. Kwa nini Mungu anatakanga tubaki na 90? Because anajua wewe uko duniani. Na Mungu hakulangi pesa. Wewe unaweza kula 10 bob. It is just a connection between you and God. Mpe Yesu makofi. Giving is a worship. Kama vile tunaabudu, it is a worship. Kuomba, it is a worship. Kutoa, it is a worship. Lakini watu wanaichukuliaga ni kama mpaka watu wanaambiwa vunja laana. Yani watu ili wamtolee Mungu, hata wachungaji wanaingia kwa majaribu mbaya sana ambayo si mzuri, ya kuambia mtu nimeonyeshwa roli iko mbele yako, usipotoa 2000 roli inaenda kuvuka na wewe mama, toa hiyo 2000. Mpaka mama anasema woi, na hii 2000 ndio watoto wangu wanaenda kula. Sasa na pastor amesema roli. Anaambiwa chagua mambo mawili, because the devil will always operate with fear. Chagua kama unataka kuona watoto wako ama ukutane na lori. Wewe utachagua nini? Si utatoa 2000 ili usikutane na lori? Si ni kweli? Mungu atusaidie. Mpe Yesu makofi. Naaman, Mungu akamwambia, mtumishi wa Mungu akamwambia nenda kwa amani. Nenda kwa amani. Na jamaa akaenda na akapona. And he never gave anything ya uponyaji. Leo nashangaa kuna sadaka ya uponyaji. Hakuna kitu kama hiyo. Nothing like that. Wacha kufanya vitu Mungu hakufanya. And this we are talking about, it is the Old Testament where nobody could appear empty-handed before God. Lakini Elia mtumishi wa Mungu anamwambia go with those things. When you love, you give. Unaona sasa ukipenda msichana, eh? My friend, unatoaga mpaka unaitisha advance. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono. Unaitisha advance. Unaweza kulala nje ndio yeye alale kwa nyumba. That is how love is. Na hiyo ndio watu wakielewa the love that you are supposed to have kwa Mungu, everything will change. Naomba tusimame. Naomba tusimame popote ulipo. Wapendwa, there is nothing hard, too hard kwa Mungu. With God all things are possible. Ndio maana tuna watu wanaandikaga misemo kwa mabiashara, with God all things are possible. Kwa magari naonaga imeandikwa with God all things are possible. Kila mahali naendaga nakuta imeandikwa, lakini watu waga hawaelewi. They don't understand the meaning. They just say, but they don't believe. You know, any saying without believing, it has no power. The power is in what you believe. What you believe ndio waga una experience. But what you speak without believing, it can never be your part. If you don't believe God as God, if you don't believe God can change your life, He can never change your life. The language of God is faith. So that is why each and every day you have to listen to the word of God, so that the more you listen to the word of God, you receive power. You understand the working of God. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Hivi karibuni utakujikuta umeanza kuamini Mungu vile inatakiwa. Na hapo ndio utaanza kuona matokeo. Utaanza kuona miracles zinakufuata. Hata kabla ya maombi, uanze kuona maisha yako yote ni miracle. Kazi ni miracle, marriage ni miracle, everything is a miracle. Unaona hata ukitembea mahali kama kuna mambo mabaya yanaenda kufanyika, unaepuka tu. So all you need in your life, wapendwa, it is God. Naaman akapona ukoma wake. Leo sijui una ukoma mgani. Naomba ufumbe macho popote ulipo. Popote ulipo ufunga macho yako. Just speak to God. Unajua ni ukoma gani uko nao ndani ya moyo wako. You know, wapendwa, Kama umewahi kusikia sauti ya Mungu and you have never given your life to Christ, that is a starting point of the change of your life. Umesikia injili hujawahi kuokoka. What are you waiting for, wapendwa? Hata unapokataa kuokoka, does it make your life better? Naaman alikuwa na cheo, alikuwa na pesa, alikuwa na vyote, lakini havikumsaidia. Ukoma ungemmaliza. Lakini wakati alisikia sauti ya Mungu akafuata njia ya Mungu, wapendwa, alipokea uponyaji. The solution is there. Mtu asikwambie hakuna solution ya kazi, solution ya kustart a new life. It doesn't matter how much you have messed. Wachana na past. The Bible says whoever comes, yule anakuja kwa Kristo anafanyika kiumbe kipya. If you believe in what I'm telling you, believe in this God, He will change your life from now. No one can have mercy on you. It's only God. It is only God who can change your life. Wapendwa, hakuna mchungaji anaweza kuwa na huruma na wewe kama Mungu. Hakuna mzazi anaweza kuwa na huruma kama Mungu. Hakuna rafiki yote anaweza kuwa na huruma kama Mungu. Popote ulipo, you say you wanna give your life to Christ. Inua mkono wako juu tuombe. Kwa upendo, yule ambaye umeelewa ujumbe, and you say you want to give your life to Christ. It is not a crime to have Christ in life. It is the best thing to have Christ and God in your life, because he will fight for you. Unapomwamini anakuambia vita sio yako, vita ni yangu. He fights for you. Lakini kama hauna yeye, you fight for yourself. That's why you are depressed. That's why unashindwa. That's why you are trying things. That's why unafika mahali unakwama. But if you have Christ, anasema vita si yako, ni yangu. Inua mkono wako juu, we pray together. Nataka urudie maneno haya popote ulipo. Wewe ambaye umemaanisha, unasema I want to connect myself with this Christ, this Jesus Christ. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya, sema Bwana Yesu, naja kwako.
Bwana Yesu, naja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nisamee dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Nikumbuke Yesu kwa ufalme wako.
Nikumbuke Yesu kwa ufalme wako.
Nimetubu dhambi zangu.
Nimetubu dhambi zangu.
Nimekukaribisha ndani ya moyo wangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimekukaribisha ndani ya moyo wako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimeokoka katika jina la Yesu Kristo.
Nimeokoka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Asante Baba kwa huyo ambaye amesikia neno lako, amefanya ombi hili, amekiri, amejiconnect na wewe. Asante Mungu kwa sababu wewe hakuna yoyote unamwacha. Umesema yoyote ambaye anakuja kwako Baba unamkaribisha. Asante kwa sababu huyu najua umemkaribisha, maisha yake umeyabadilisha kuanzia sasa. Atashuhudia ukuu wako na wema wako. Popote ambapo shetani alikuwa ameweka vikwazo, takataka zake, vizuizi, milango yake imeshindwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Hili ni hekalu lako Baba. Kuanzia sasa madhabahu zote za uovu, za wickedness zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu huyu ni kiumbe kipya. Mwezeshe kwa yote, mshindishe kwa yote, kibali chako na baraka juu ya maisha yake. In Jesus name. Amen. Uko hapa unahitaji lolote, inua mkono wako juu tumwamini Mungu. Any need that you have. Naaman had a need. Na akasikia tu neno la Mungu. Alipoenda kwa mtumishi wa Mungu hata hawakuongea. Ni kama vile huko huko mbali. Aliwaambia kile watafanya. Naaman akaambiwa kile atafanya na akafanya na akapona. Hata sasa kuna kitu nakwambia. Nataka faith yako uweke kwa Mungu na uinue mkono wako juu. Just by this little, hii maagizo madogo nayokupa, kama kuinua mkono wako juu kwa Mungu, that is where you wanna get your healing. Because it is God who heals. You are not obeying me, you are obeying God. When you lift up your hands, you are lifting them to God, not to me. Because all the glory and power belongs to God. Inua mkono wako juu. Baba, angalia mikono ya watumishi wako. Unajua mahitaji yao yote. And my God, you have said in your word, with you, O Lord, all things are possible. May you meet their needs. Wasio na kazi wape kazi. Hitaji lote, walio wagonjwa wapokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Hili neno likawaponye in the mighty name of Jesus Christ. Waliofika mwisho, waliokuwa na stress na depression, kuanzia sasa may they be set free. Waliovunjika moyo, kawape moyo mwingine, moyo wa nguvu, moyo wa ujasiri wa kukuabudu na kukupenda wewe. My Father, may you make a way where there seems to be no way, because you are a faithful God. Asante Baba kwa sababu wanaenda kukutana na wema wako kwa maisha yao. Tunapotengana kila mmoja anaenda shughuli zake. My Father, I speak, may your blessing be upon their lives na kibali chako katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote nikiwa nimeamini. Sema amen.
Mupe Yesu makofi and tell God thank you for everything. It is done in Jesus name. Mungu akubariki sana. Yote ameokoka, hakikisha usiondoke. Watumishi wa Mungu wako hapa. Pastor Kelvin, Pastor Gloria wako hapa, watakuhudumia, watakupa ushauri. Acha tuonane kesho majaliwa. Mungu akipenda tuonane kesho. Shikilia imani. Uache kutingishwa na mashida yale unapitia na nini. God is well able. Kile alifanya is the same God. Yule alifanya na anafanya. Usitishwe na muda kama hizo 7 times ambazo Naaman aliambiwa. Wengine wako kwenye second time, wengine wako kwenye third, wengine wako kwenye fourth, wengine wako kwenye sixth, wengine wako kwenye seventh. That time, wapendwa, don't give up. Just focus upon God. Lakini lazima itafanyika because God is faithful. Amen. Mungu awabariki sana. Amen.